Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 10, na nitazungumzia kuhusu kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na miaka 40 kabla ya utume. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa nitaangazia alama za utume. Dada zangu katika imani, Bibi Amina mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nilipoolewa na Abdullahi baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijaishi naye zaidi ya siku 10, na siku ya 11 alifunga safari kuelekea nchi ya Sham, yani Syria, akifuatana na msafara wa wafanyabiashara. Usiku uliofuata nilipata tabu sana kupata usingizi kutokana na dhiki niliyokuwa nayo moyoni mwangu kwa kumfikiria sana mume wangu, na katika nyakati za alfajiri ulinichukua usingizi kidogo, na ndani yake niliota ndoto ya ajabu sana. Nilitamani Abdullahi awe pamoja nami usiku ule nipate kumhadithia habari njema na bishara ile. Nilimhadithia Abdul Muttalib, aliniambia, ewe Amina, zifiche habari hizi, usimhadithie mtu yoyote. Dada zangu katika iman, Umu Aiman mtumishi wa Bibi Amina alikuwa akisema, nilikuwa nikizungumza sana na Bibi Aiman, yani na Bibi Amina kwa ajili ya kumliwaza baada ya mumewe kusafiri, na siku moja alinitazama sana, yani alinitazama sana, kisha akaniambia, ewe Umu Aiman, nimehakikisha sana sasa kuwa mimi ni mjamzito, lakini sioni ujauzito wowote wala maumivu kama wanavyoona wanawake wengine wajawazito. Na kila unaponichukua usingizi ananijia usingizini mwenye kuniambia kuwa nimebeba tumboni mwangu bwana wa umati huu. Sijui lini atarudi Abdullahi, atarudi lini ewe Umu Aiman? Lakini Abdullahi hakurudi tena. Aliumwa alipokuwa safarini, akafariki dunia akiwa katika mji wa Madina kwa wajomba zake na watu wa kabila la Bani Najjar. Na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 18 tu. Umri wa Bibi Amina ulikuwa miaka 16. Ndani ya usiku mmoja wa dada zangu katika imani, Bibi Amina aliamka nyakati za alfajiri akiwa mwenye hofu. Akamuita mtumishi wake Umu Aiman na kumwambia, ewe Umu Aiman, ndoto hizi zinaniandama na zote zimefanana, na usiku wa leo alinijia aliyenijia, akaniambia wakati wa kuzaa umekaribia na utamzaa bwana wa umati huu. Kisha akanifundisha maneno ya kusema pale nitakapomzaa. Aliniambia niseme ninamkinga kwa aliye mmoja kutokana na shari ya kila hasidi. Uaidhuhu bilwahid min sharri kulli hasid, ninamkinga kwa aliye mmoja kutokana na shari ya kila hasidi. Kisha akaniambia nimpe jina la Muhammad. Dada zangu katika imani, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Abu Talib, mtaa wa Bani Hashim, Makka. Na nyumba hiyo hivi sasa, dada zangu katika imani, imefanywa kuwa ni maktaba, yani public library. Dada zangu katika imani, yani ilikuwa asubuhi Ya siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa tukio la tembo. Na inasemekana pia kulikuwa yani kuwa ilikuwa ni tarehe 8 na wengine wanasema tarehe 10 na wengine wanasema ilikuwa tarehe 12. Baada ya kupita miaka 40 ya yani utawala wa mfalme Anusharwan alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii inawafikiana na tarehe 20 April mwaka wa 571 baada ya Nabii Isa alayhi salam, kama ilivyofanyiwa tahakiki na mwanachuoni mkubwa Muhammad yani Suleiman Al-Mansurpuri. Dada zangu katika imani, kabla ya kuingia alfajiri ya siku ya Jumatatu, Bibi Amina alihisi kuwa wakati wa kujifungua yani kuzaa umewadia, na hapakuwa na mtu mwingine nyumbani kwake isipokuwa Umu Aiman. Ikamwingia hofu moyoni mwake, lakini alipokuwa angalia huku na kule, aliona nuru ikizagaa na kung'arisha chumba chake, na akahisi kama kwamba kundi la wanawake waliovaa nguo nyeupe wamekaa juu ya kitanda chake. Bibi Amina alidhania kuwa ni wanawake wa kabila lake. Alishangaa huku akijiuliza walizipataje habari za kuwadia kwa wakati wangu wa kujifungua, wakati nina hakika kuwa sijawahi kumhadithia mtu yeyote. Na baada ya kujifungua, Bibi Amina hakuwaona tena wanawake wale waliokuwa chumbani mwake. Akaelewa kuwa ni rahma iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imeletwa kwa ajili ya kumliwaza na kumwondoshea hofu na uoga wakati wa kumzaa bwana wa ummati huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, baada ya kujifungua Bibi Amina akataka aitwe yani nani, Abdul Muttalib, apate kumpa bishara njema ya kuzaliwa kwa mjukuu wake. Na baada ya kupewa bishara hiyo, babu yake Abdul Muttalib alimbeba mjukuu wake kwa furaha na kuingia naye yani ndani ya msikiti wa Al-Kaaba, na huko alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru. Na inasemekana kuwa yeye ndiye aliyempa jina la Muhammad. Jina hili halikuwa maarufu miongoni mwa Waarabu wakati ule, na ilipofika siku ya 7 akamtahirisha kama yani walivyokuwa wakifanya Waarabu. Dada zangu katika imani, wa mwanzo kumnyonyesha baada ya mama yake ni Thuwaiba al-Aslamia aliyekuwa mtumwa aliyeachwa huru na Abu Lahab, aliyemnyonyesha ziwa la mwanawe Masruh. Na kabla ya hapo aliwahi kumnyonyesha Hamza bin Abdul Muttalib. Huyu Thuwaiba aliwahi kumnyonyesha Hamza bin Abdul Muttalib, na kabla yake pia alimnyonyesha Abu Salama bin Abul Asad al-Makhzumi. Na kwa ajili hiyo wote hao wanakuwa ndugu wa kunyonya wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dada zangu katika imani, jua ilipochomoza kwa furaha asubuhi ile pale Makka, bali ulimwengu mzima ulijaa furaha siku ile. Kila kitu kilifurahi kwa sababu mtoto amezaliwa katika mji wa Makka, na mtoto huyo hakuwa mtoto wa kawaida. Mtoto huyo ni zawadi iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya wanadamu. Mtoto huyo alikuwa mfano mwema na ruwaza njema iliyokuja kueneza yani mapenzi na huruma na uadilifu baina ya viumbe. Amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kuingiza furaha na tumaini ndani ya nyoyo zilizokwisha kata tamaa na kuziongoza nyoyo hizo katika uongofu na imani na kuzitoa katika giza na kuziingiza katika mwangaza. Dada zangu katika imani, ilikuwa asubuhi njema kupita zote ulimwenguni, asubuhi ya furaha na vifijo na vigelegele aliyozaliwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, Hata malaika, dada zangu katika imani, walifurahia siku ile kwa kuzaliwa mkweli, mwaminifu, mpole, mkarimu, shujaa, mcha Allah, rahma kwa walimwengu, aliyekuja yani kuwatoa watu kutoka katika giza la kufra na kuwaingiza ndani ya nur yani itokayo kwa Allah. Amezaliwa yule ambaye ulimwengu ulikuwa ukimsubiri, kiumbe aliyebeba kila sifa njema yani asizokuwa nazo yani kiumbe mwingine, mtume mtukufu, mwaminifu, muungwa, mwenye kila sifa ya ubinadamu, fadhila, ucha Allah, yani moyo mkubwa na tabia njema ya hali ya juu isiyoweza kufananishwa na kiumbe kingine. Dada zangu katika imani, babu yake Abdul Muttalib alifurahi kupita kiasi siku hiyo, akamwambia Bibi Amina, kipenzi chetu huyu ni urithi wetu huyu, yani ni urithi kutoka kwa yani baba yake Abdullahi. Utazame uso wake na macho yake na mdomo wake, utazame uzuri wake, kila kitu chake kinafanana na baba yake. Mzuri alioje mtoto huyu kupita watoto wote, aliyewashinda watoto wote kwa uzuri na kupendeza. Dada zangu katika imani, alizaliwa yani yatima Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye baba yake Abdullahi alifariki dunia alipokuwa akirudi Maka kutoka Sham, yani Syria, alipotamani kupita Madina kuwatembelea wajomba zake, yani wa kabila la Banu Najjar wanaoishi huko. Na alipokuwa Madina, Abdullahi alipatwa na maradhi akafariki dunia, wakati mwanawe yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado angali tumboni mwa mama yake katika mimba ya miezi 6. Tutakomea hapo kwa leo dada zangu katika iman, na tutaendelea na darsa hii